Kalulete, unajua nashindwa kuelewa kwa sababu ninavyomjua Kathy, yani ni mweupe kabisa, hana nguvu yoyote ile ya kichawi, na haya mambo alionielezea hapa hana kabisa. Sasa najiuliza, huyo ambaye uliokuwa naye kwenye eneo la tambiko atakuwa ni nani?
Wewe hivi huyo kuku na Imra na hao wengine kwenye sahani wamesheheni hivyo, umewatoa wapi?
Mm?
Hmm?
Wabaya, binadamu wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wana wabaya.
Huyo kuku na Imra na hao wengine kwenye sahani wamesheheni hivyo, naona kama kuku mzima huyo. Umewatoa wapi?
Nilivyokuwa naenda shuleni nikaokota hela, nikaamua ninunue mboga. Hata hivyo sio kwangu peke yangu, na kwetu wote. Njoo ule, nimekubakishia paja ili hapo.
Yaani umeokota hela, umenunua kuku mzima. Alafu nikiangalia hapa ni muda ambao unatakiwa uwe shule, unasoma na wenzako. Wewe ni lisali moja tu tangu umeenda shule na tayari umesharudi. Na kama haitoshi, umerudi na hiyo mikuku yako. Umeingia jikoni, umepika, sasa umekaa unakula, unabugia tu, unabugia tu. Hivi wewe mimi unanichukuliaje? Nakuuliza, unanichukuliaje? Nisikize Kasongo, ujeuri wako hautokufikisha mahali popote. Nafasi unayo ya kusoma na upeleka shule. Soma uweze kufikia ndoto yako. Mambo mengine unayofanya yote hayo ni ya kijinga tu na yatakupotezea muda. Zingatia haya ninayokuambia. Hakuna kitu kingine cha kufanya hapa duniani wala muujiza bila elimu. Elimu ndio cha msingi kabisa katika maisha ya mwanadamu, na ndio kitu ambacho kinaweza kikakunyoshea njia ya kufikia ndoto yako. Hakuna njia ya mkato. Fungua masikio yako usikie wakubwa wanasema nini. Popote palipo na wakubwa wakiongea jambo ukilisikia litakufikisha mbali. Sasa wewe muda huu wa darasani umerudi unakula, wenzako wanasoma, siku imepotea, unasahau kabisa yote ninayokuwa nakwambia. Yale ninayokuambia ni kwa faida yako. Mimi ni mkubwa, wewe ni mtoto, na itabaki hivyo. Usijifananishe na mimi, utapoteza ndoto yako yote. Bila shaka umenielewa.
Nimekuelewa babu. Vipi babu, mbona unataka kuondoka? Unakula au kuku si hao?
Hayo makuku yako mimi sijui yametoka wapi, siwezi kula. Kula mwenyewe.
Sijui nisonge na kaugali.
Basi sawa, kila kitu nitamwambia ulivyonielezea. Haya sawa. Kikaragosi, nimetoka kuongea na mkuu wako Kalolete. Ameniambia ya kwamba kuna ujumbe na kazi ambayo natakiwa kuifanya. Amesema yeye yupo kwenye kilinge kikuu, anapiga ramli ya kuona kitu gani ambacho kimefanya mpaka kazi yangu mimi imefeli. Kikaragosi, huwezi kuamini yani. Yaani kitu ambacho amekuja kukiona yeye kinastaajabisha kwa kweli. Yaani kinastaajabisha kabisa. Siwezi kuamini. Yaani sisi muda wote ule tunakaa tunapambana huku, jua letu, mvua yetu, ili kumdhibiti yule mwenyekiti asikutane na mchungaji. Kalolete kasema hivi, kuna mtu katoka huko alipotoka kaenda kwa mchungaji tena usiku wa manane, kamchukua mchungaji na kumpeleka hospitalini alipolazwa Adeli. Na mtu mwenyewe sasa yani huwezi hata kumzania.
Ni nani huyo mpuuzi?
Bwana Adeli,
Na
namshukuru Mungu kwamba umepona katika hali uliyokuwa nayo, maana ilikuwa ni hali ya kutisha sana. Binafsi baada ya kukuona pale hospitalini katika hali uliyokuwa nayo niliogopa sana, lakini kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu huwa hashindwi. Na kwa maana hiyo ndio sababu niliweka imani yangu kwa Mungu kwamba wewe utakapokuwa umefika hapa nyumbani kwangu, huwa hapa ni mahali pa neema. Ukiingia huwezi kutoka kama ulivyoingia. Lazima utatoka ukiwa na nguvu na uwezo wa kimungu, kwa maana ya kwamba ni wengi wakiingia hapa wanapata mguso, kwa sababu uwepo wa Mungu katika eneo la himaya yangu au maeneo ya karibu na kanisa langu hapa, hakishindwi kitu, kwa sababu Mungu hashindwi na chochote. Na mimi mwenyewe mchungaji kama nilivyo, ninamtegemea Mungu kwa kila jambo ili kusudi kila kitu kiende sawa. Sasa kwa maana hiyo sasa naamini utakapokuwa umeondoka hapa na kurudi nyumbani kwako, utakuwa ni salama na utakuwa na amani na shetani hata kukaribia tena.
Kweli kabisa.
Lakini tulihangaika sana katika kukupata. Baada ya kupata taarifa zako kwa mwenyekiti, tukahangaika mno katika kukutafuta, lakini baada ya kumtafuta mwenyekiti hatukumpata. Basi kawa na binti mmoja aliyekuja hapa nyumbani kwangu usiku, akaniambia na akanipeleka mpaka hospitali ambayo wewe ulikuwepo. Hii ni neema tu kwamba Mungu alimpeleka huyu binti ili kusudi wewe upate kuokolewa katika janga lako.
Ni nani huyo?
Ni Kasongo, binti aliyeondoka na kukuinua kafara. Ramli inaonyesha kumbe kila tulichokuwa tunakifanya yule mtoto alikuwa anakijua. Tukinyanyua mguu yeye anaweka mguu, yaani kikaragosi kila kitu. Na yule binti naweza kusema kwamba ni adui yangu wa muda mrefu sana. Kipindi cha nyuma alikuwa amenichokonoa mno na tulishawahi kugombana. Hivyo basi Akaona pia haitoshi, Adery kuombewa mpaka kupona, akaamua tu aendelee kutufuatilia. Na kibaya zaidi, kumbe yeye ndio kajibadilisha sura na umbile la Kathy ili tu amuadae mganga Kalulete. Akajifanya mpole na muoga kwenye eneo la tambiko ili tu asubiri kuku achinjwe aondoke naye. Mtoto mbaya sana yule. Kalulete amesema hivi, hizi ni dharau, dharau ambazo hazijawahi kutokea tangu kilinge chenu kianzishwe. Kikaragosi, kama unavyojua, kwenye hichi kilinge hakuna mchawi ambaye anasogea hapa, hakuna. Waganga wenzenu wenyewe hapa wanapapigia saluti, wanapaogopa hapa. Lakini sasa yeye ni nani? Ni nani mpaka aamue mpaka kuchukua mamlaka ya kumpiga Kalulete kibao? Hilo jambo limekaaje? Halijakaa poa Kikaragosi. Hivyo basi Kalulete amesema hivi, inabidi huyu binti ashikishwe adabu, yaani auawe, na sio kesho wala kesho kutwa, ni leo hii, kabla dunia haijavaa koti.
Sawa, tumuue, kwa sababu kitendo alichokifanya ni kutuzalilisha sisi wote. Sana sana nimeumia mimi hapa Kikaragosi, mlisi ajaye katika kilinge hiki cha mganga mkuu Kalulete. Tumuue, ila si nitaenda na mganga mkuu Kalulete.
Hapana, utaenda mwenyewe, kwa sababu mganga Kalulete amesema anaumwa, yaani haipo sawa. Inaonekana lile kofi alilopigwa limemuingia mpaka kwenye damu. Lakini hata hivyo amesema usijali, yaani kuwa na amani. Utaenda na ule muhuri wake wa kichawi na kuugonga kwenye paji lako la uso ili kuongezea nguvu za kwenda kumdhibiti yule mtoto.
Sawa, lakini kwa sababu atanipa muhuri wa kichawi, nadhani itanizidishia nguvu mara mbili mfululizo. Lazima nimuue huyu mtoto Kasongo. Yeye si aliona bora kuondoka na kuku wetu wa kafara, na nadhani kashamla nyama. Na yeye sasa, kwa sababu kashamla nyama kuku wetu wa kafara, na mimi nitakula nyama yake. Yaani atajuta kunifahamu. Ngoja tuone ni Kikaragosi zidi ya Kasongo.
Ila tunashukuru sasa kwamba Mwenyezi Mungu amekuponya, na kwa sababu umeponywa, inatupasa kufanya yatupasayo kwa njia hii kwamba tuangalie haya maandiko jinsi ambavyo yanatuelekeza kwamba tunatakiwa tuweje. Kwa mfano, ibada yetu imetupasa ielekezwe kwa nani? Ukiangalia Luka 4 mstari ule wa 8, Yesu anasema hivi, imeandikwa, ni Yehova Mungu, Mungu wako ambaye ni lazima wewe umwabudu peke yake. Ni nani kwake yeye peke yake ni lazima awe atoe utumishi mtakatifu? Yohana 4:23 mstari ule mpaka wa 24 imeandikwa, saa inakuja na ni sasa wakati wa kuabudu Mungu kwa kweli, wamwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu yeye. Mungu ni roho, Na wale wamwabuduo yeye ni lazima wamwabudu katika roho na kweli. Na hii ndio sababu imetufanya kwamba nisisitize kwamba imani yako uiweke kwa Mungu wa kweli, sio miungu, kwa sababu miungu ipo. Na ndio maana Mungu asema msiabudu miungu wengine. Na aliposema msiabudu miungu wengine, kwamba alitoa amri. Tukizifuata amri hizo zote, na zaidi sana amri hizo zote zinafungwa na amri mbili tu, amri ya mapendo. Amri ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili yako yote. Na ya pili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Huyu binti alichokifanya yeye, alitimiza amri hiyo ya mapendo, na ndio sababu alikutafuta, akaja kwangu usiku, na baada ya kufika kwangu usiku akanichukua, ndio akanileta hospitalini uliko. Lakini pia mwenyekiti naye alitimiza amri hii ya upendo. Na zaidi ya upendo, ina maana utakapokuwa umeenda kinyume na upendo, tayari pale unakwenda tofauti na hawa ambao sasa ambao waliokufanyia wewe mabaya haya kwa njia ya ushirikina. Ina maana ya kwamba hawa hawakutimiza upendo wa Mungu. Hawa ni watu ambao waliovaa ngozi ya kondoo kama waliovaa ngozi kama ya kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu. Kwa sababu walipokuja kwako, kabla ya kukuvalisha huo ugonjwa, kabla ya kukupa hayo maradhi, wao walitumia ubinadamu. Kwa si kila binadamu unayemwona umwamini tu. Kwa hiyo tunapaswa kufahamu kwamba wanaotumia ushirikina na wanaokwenda tofauti na mpango wa upendo na sheria ya Mungu ya upendo, tayari hao ni wauaji, na tayari hao ni watesaji, na tayari wao Mungu wao. Ndio maana Mungu akasema miungu, Mungu wao ni huyo shetani, Ibilisi, Lucifer, ambaye ndiye anayewaongoza kutesa, kuua na kudhuru wengine bila sababu. Kwa hiyo ujumbe wangu mkuu unazungumzia kwamba usimwache Mungu katika nafasi yako ya maisha.
Kwa kweli mimi binafsi niseme kwamba nakushukuru sana Pastor.
Ndio.
Nashukuru sana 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 sana. Na ili somo lako ambalo umeniambia masuala ya upendo, kusema kweli nimelielewa sana.
Ndio.
Na nimeona ni kweli, kwa sababu katika dunia tungekuwa na upendo watu wote, haya mambo yasingekuwepo kabisa.
Ndio.
Yasingekuwepo.
Ndio.
Lakini pia kuna vitu umenifunza.
Ndio.
Kuna vitu kadha wa kadha umenifunza, na niseme kwamba nimeelewa.
Sawa.
Nimeelewa na nitajitahidi kuwa karibu na Mungu kama ulivyosema, kwa sababu sisi vijana majukumu ya hapa na pale na mambo yanakuwa mengi, unajikuta hata muda mwingine mtu kanisani uendi, msikitini uendi, yani tunakuwepo kuwepo tu. Lakini kwa hiki ambacho umeniambia nitajitahidi kwa kweli. Lakini pia kitu kingine ni kushukuru sana binafsi wewe pamoja na binti yako Neema.
Ndio.
Niwashukuru sana.
Ndio.
Niwashukuru sana kwa hiki ambacho mmekifanya kwangu.
Ndio.
Kusema kweli Mwenyezi Mungu awabariki. Sijui nitawalipa nini, lakini niseme tu asante, Mwenyezi Mungu ndo atawalipa.
Hiyo ya kunilipa mimi si mimi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametutuma duniani kuja kueneza Injili kwa kila kiumbe. Dini hizi za Kiislamu, dini za Kikristo, zote hizi zinasisitiza haki na Mungu apewe ibada kamili. Kwa hiyo ukishahamisha mawazo yako ukiyaweka kwa Mungu, basi unaweza ukajikuta uko salama.
Nashukuru sana.
Ndio.
Nashukuru sana. Niseme kwamba somo limeniingia.
Sawa.
Somo limeniingia na naomba sasa kwa idhini yako niende nyumbani kidogo nibadilishe mavazi na nifanye usafi wa mwili kwa ajili ya kuendelea na masuala mengine.
Basi Naomba nikuombee ili upate kuondoka salama.
Sawa. Tunasimama?
Hapana, tukae tu. Nitakuombea hivi hivi, inamisha tu kichwa chako.
Sawa, asante.
Baba, ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe umemweka huru na umemtoa katika kifungo cha ugonjwa wake. Umeweza kufungua kila aina ya ubaya na uovu ambao uliokuwa umemzingira. Ninakushukuru Mungu mwema.
Vipi? Umeonana na huyo binti? Na yupo na Kitufe au?
Yaani bibi wewe acha tu. Yule binti ni mjinga sana. Ndio nimeonana naye. Ulivyonipa namba nilimpigia simu. Nikamuuliza kwamba upo wapi kwa sababu nina shida na wewe. Akaniambia kuna sehemu sijui anaenda. Nikamwomba basi anielekeze alipo ili nimfuate. Akawa amenielekeza. Mimi nikaenda mpaka sehemu alipokuwa. Nilipofika pale nikaanza kumuelezea kwamba Kitufe sasa hivi toka jana hajaonekana wapi nyumbani. Kwa hiyo tulikuwa tunauliza labda kama upo naye nyumbani kwako, twende pale tukaongee naye ili nimwambie kwamba mama yake kule nyumbani ana wasiwasi juu yake, hivyo arudi nyumbani, au kama vipi tumpigie simu mama yake aongee naye kwenye simu direct ili mama apunguze pressure kule nyumbani. Akaniambia Kitufe yuko naye. Nikamwambia basi kama ni hivyo ni jambo zuri, twende basi mimi nikaongee, nikampe simu aongee na mama yake. Kaniambia wewe ongea hapa hapa nakusikia. Sasa mimi nikawa nimeshangaa bibi kwamba niongee pale pale wakati pale kwa msimamo mwenyewe. Nikamwambia sasa yuko wapi? Nimpe basi hiyo simu sasa ongea na mama yake. Cha kushangaza sasa ananitolea mapua eh. Ongea na Kitufe home, anakusikia. Yaani bibi nilipaniki. Yaani nilichoamua pale ni kuondoka tu. Maana kama ningebaki pale yule binti mimi ningempiga. Na ningempiga mwisho wa siku labda hata ningemuumiza. Ningekuja kuona hata huu mji ni mchungu kubaki tena hapa. Ningejikuta labda tena narudi tena wapi? Kijijini nilipotoka. Kanikera sana yule binti kwa kweli bibi. Yaani kanikwaza mno. Ni mshenzi sana yule binti. Hana adabu hata kidogo yani.
Wewe, hapa ni nyumbani kwangu, yaani ni mji wangu. Vitu vyote ambavyo vipo kwenye mji wangu ninavijua, haijalishi ni wadudu au ni ndege, ninawajua. Na hata kama angekuja mdudu mpya, nitajua kwamba huyu mdudu si wa hapa. Hivyo basi, jionyeshe kabla sijakutandika tofali hili la kichwa. Jionyeshe haraka. Moja, mbili.
Wewe nani? Wewe nani? Na umekuja kwenye mji wangu kufanya nini? Sikia kijana, hakuna mchawi alikuja kwenye mji wangu akatoka salama. Halafu nakusikitikia kwamba utakuja kufa ukiwa katika umri mdogo sana.
Binadamu wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wanangu wabaya. Binadamu wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze